This is Junior TV Online.
Programu yetu bila kuchelewa. Acha niwaombe kitu kimoja, samahani. Muda huko naenda kwa yoyote yule ambaye tutapatia neno. Ukitambusha dakika moja na kunyang'anya mikrofoni, ndakuwa impoli. Tuende na muda. Dakika moja nitakuwa niko naangalia kusaa. Ukitambusha dakika moja na kunyang'anya mic. Tuheshimie muda. Mbele ya yote acha tukaribishe mwami wa Bashi hapa kambini kwetu Gasorwe atuambie neno kuhusu siku ya leo. Karibu.
Walipana dakika moja, sijui kama mwama atachukua dakika moja. Bo, kwa ufupi nasimama hapa kwa nia mbili. Kwanza ni kwa familia ya Bashi bote. Tunatoa shukurani za dhati kwa watu wote mlitunga mkono na kushirikiana sisi tangu tunaanza mpaka saa hizi. Hatuna vya kuwalipa. Sema tuseme Mwenyezi Mungu awabariki na wafungulie milango ya riziki munjia zote. Kwa kwenda haraka ni kufamilia ya mzee aliyetuacha Emmanuel Kwibe Baganda, nayo familia yake inazitoa shukurani nyingi sana. Walikuwa wanahisi wako peke, lakini kubenye wameona kama wanaungwa mkono ngambo zote nne za dunia. Kwa hiyo wanatoa shukurani nyingi sana wakisema na wao Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa kuwa sitakawia, Emmanuel ametuacha, lakini kumebaki wa Emmanuel. Nataka niende moja kwa moja kutaka niwaonyeshe mfalme wa familia aliyobaki na familia ambayo tumeachiwa. Kwa hiyo ningelimuomba Bwana, ulikuwa kijana lakini kwa saa hizi unakuwa kiongozi wa wengine. Mambo ya ujana ni kutia pembeni. Ujue kama majukumu ya familia wanayatia kwa kichwa chako. Gisi ulikuwa unatembea unapaswa kugeuza mwendo. Kama ulikuwa kwenda na fieri unapaswa kutembea na busara. Kwa hiyo ni muombe Mushagalusa Kwibe Emmanuel Baganda na wenye wako nyuma yake wote wasimame ili watu wote hapa wawaone, kutaka wajue tuliachiwa familia aina gani. Simama na familia yote. Wenye wako pote wasimame. Hii ndiyo familia tumeachiwa na mzee Emmanuel kwa kajina maarufu Amani. Amani. Mbona mnavisema mnafunga mdomo? Ni vibaya. Amani. Amani ipo, amani ipo. Ndio familia tumeachiwa hiyo. Kwa hiyo nyinyi wote tuseme amani, amani. Asante sana, nisikawie.
Tunashukuru sana mwami wa Bashi. Lakini acha niseme neno moja kuhusu kiongozi wa familia mwenye anabakia, ndugu yetu Shaga. Kwa sasa we ni baba wa familia. Walikupatia mkuki, wakakupa mpanga. Kazi yako kwa sasa wende uwinde nyama, letea watoto wa kule. Usibakie unalea mikono, hapana. Hii familia yote ya watoto 31 yote kwa kichwa yako. Matatizo yote ni wewe ndio inakuhusu. Kwa hiyo hauko tena kijana kwa sasa, kwa sasa unakuwa baba. Nawaza msiku kidogo utakuwa na buhanze itaota kukichwa juu ya maprobleme za familia. Mungu akubariki sana mwa hiyo kazi unabakiana baba. Bila kuchelewa, acha tualike shangazi wa familia. Kama shangazi yuko hapa karibu, acha tumkaribishe aseme neno. Karibu.
Nashukuru sana tena sana kwa kuona nashimama hapa mimi shangazi ya watoto mkubwa. Nashukuru kuona kakangu alikufa, Niliwazia kosi mimi ndo jiongoza mimi peke kikosi, nikazia niko mpeke, nikajikuta tuko wengi. Na mimi nashukuru kugisi nilibakia mimi sikubakia mpeke. Kwa bali nisaidia kunisaidia kushida. Mungu awabariki na endelee kuwabariki. Asante.
Tunakushukuru shangazi yetu, asante kwa neno. Bila kuchelewa, acha tualike mambo wa famille direct, wa famille restreinte. Kama iko na neno wa mkitofu ya mzee wetu Amani Amani, asimame aseme neno. Karibu.
Bwana nashukuru sana kwa gisi kabisa tunaona shibo tu tunafika hapa. Mungu abarikiwe sana. Na kwa gisi tunaonana tena hapa sana, kwa gisi namaliza na Mungu asaidie. Na hivi mimi njo mzibo au ye baba ye nasikia roho na.
Kama pako mtu wa serikali, administration yetu ya kambi, anaweza kusimama aseme neno, sababu kama tuko hapa tulikuwa tunalala hapa kukilio. Serikali ndio ilikuwa inatuchungia security, mtekano ilikuwa iko yote, ilikuwa iko sawa, ingawa mwizi ni ba mingi walikuwa naiba bamoya, lakini serikali iko nafanya kazi yake. Na waza bamoya biko kukasho. Acha tualike watu ya serikali basi waseme neno. Karibu. Na kama hakuna, tunaendelea na programu. Serikali haiko, lakini tuko na serikali yetu ya hapa Mkambi, tuko na comité directeur. Acha tualike basi, kama pako mtu wa comité directeur akaribie aseme neno, kiongozi mwakilishi wa wakimbizi hapa kambini kwetu Gasorwe. Karibu. Mwandishi wetu sekretari wa comité directeur yuko hapa, akaribie basi haraka. Karibu hapa. Papa, ulikuwa mbali na unapendeza.
Jambo wa ndugu. Tulikuwa mbali kwa sababu organisation ya Bamushi ni ya mbali. Tunashukuru sana kutupatia neno. Tunatoa pole kwa familia ambayo ilipoteza Amani Amani. Ile ni slogan yenye hataweza msahau wako. Mimi alinitumiaka audio ilikuwa kalendi, akakufa ingine lendi na wazi. Donc une semaine. Salamu yake ilikuwa amani amani mzee, amani amani. Hata kosa kumkumbuka kwa sababu haukuwa na jina mubaya muikambi. Jana walizunguruka biko na kusanya bamwizi. Me yeye hakubebewa kwa bamwizi. Tunatoa pole kwa familia direct, lakini tena kama kambi tumempoteza mzee. Kambi tumepoteza na ndugu zetu Waruni nao wamepoteza kwa sababu tulikuwa tushachanga familia. Kwa hiyo hatuna mengi ya kusema, ni kuomba tu Mungu atufariji kwa sababu sisi tulikuja hapa jana na leo, lakini tutawanyika. Mungu yeye pekee afariji familia itabakia hapa. Ingine tutaongezea ni kwamba kama watu wanajaa kukilio ni sababu naye alikuwa anaenda kubilio. Tuko tunahimiza watu kila siku. Kuna wengine watu wenye kama kilio ya kwa ya mfamilia yake haisiki yake kama ni kilio. Anaona vile tu ni muzaa kwemo. Lakini mwe mnajifunzia kuwenye mnaona walikufa wakapata wa kuwazika. Ukikufa unapata wa kuzika ni kama vile heshima kwa sababu watu walikuwa wanakuconsider.
Acha tuite chef de quartier, chef de quartier akaribie basi. Sababu chef de quartier ndio alikuwa miaka yote na mzee hapa, anajua mbingi kuhusu mzee, akaribie. Karibu.
Ndasema kwa Kiruga. Mzee kama de quartier hivi nilisema kama ndasema kwa Kiruga juu piko na Warundi wenye hawasikiagi Kiswahili. Mzee Chuburasyo twabanye nawe imyaka myinshi kuva 2007 nibwo twabanye nawe hano muri quartier 19. Yari umugabo Mwiza, yabaye de quartier igihe kinini hano muri quartier 19, aza kuba nyine n'umusaje, yagiraga abantu benshi inama hano mu quartier. Rero nta byinshi twomuvugaho birenze ibyo ngibyo, kuko yabaye umubyeyi mwiza, yatureze neza ndetse arera n'abana biwe neza. Rero Mzee Cuburashyo tumwifurije iruhuko ryiza. Reka mpamagare Neema aze tumuheze mchango wo muri quartier. Yes.
Kwa niaba ya mutualité tunaomba samahani kama vile tulikusahau. Huyu hapa mnaona njo alikuwa anatulelea baba yetu, na ni yeye ndiye baba yetu alikufia mikono yake. Kwa hiyo tunamdevoir heshima sana tena sana. Familia ya Bashi kambini Gasorwe, tunakupenda sana, tunakuheshimu na tutaendelea kukuheshimu kama vile mama yetu. Na ingawa baba alituacha, sisi watoto wake bado tukingali. Uendelee kutulea gisi ulikuwa unalea baba yetu, na Mungu akubariki sana. Asante. Fika muda mzuri ya maenvelope. Administration haikufika, comité directeur, serikali wote waishasema neno. Kwa hiyo inakuwa muda mzuri wa kupana maenvelope. Tuko tunaenda haraka juu ya muda. Tutaanza kuita mtu mmoja mmoja, s'il vous plaît, tunakuita unasema dakika mko una neno, kama una neno ya kusema unafika tu una deposer boro yako hapo, unafika una rente. Baki tuletea hata base, juu ya base tayari hapa. Mzee alikuwa anajulikana sana mkambi. Baleta hata base atakuwa anapokea anaweka mubase. Haitaenea mfuko. Maenvelope ni za mingi, hazitaenea mfuko ya bwana Shaga. Mtuletee base hapa tu. Kama mnaona wawili hapa wanasimama, wote wanasimama kwa niaba ya Msasa. Kwa hiyo acha tupatie mzee wetu hapa neno aongee kwa kifupi kuhusu Msasa. Karibu.
Jambo jambo wa ndugu. Mimi naitwa kwa jina la Bisimwa Kahigo. Mimi ni msimamizi wa Chinyabuguma ya Bashi ya Musasa. Na kama tunaonekana hapa, tulikuwa kuja kujiunga na wandugu wa Chinyabuguma ya hapa Gasorwe. Lakini kuna vilope tulileta, acha ndugu naye ongeze kidogo juu ya ile kitu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunashukuru sana Gasorwe. Chubulasio ni mtu wa Rugenge, ni mtu wa Bashi. Alikufa juzi, sitofungula telefone, tunasikia tufara anakufa. Munisamee. Me, hakuna probleme. Chubulasio alikufa, me ba Chubulasio bakukufa. Ba Chubulasio bako. Ule bukanja, sawa? Lakini tunataka kusema hivi, tunashukuru sana kuona ipo public yote inasindikiza Chubulasio. Mungu amsaidie sana kabisa. Paske babake alikufa, mkubwa wake alikufa, yeye anakufa leo. Anaacha mtoto mmoja, mumsaidie kesho kesho yake. Mutualité ya Gasorwe bisiishie hapa. Kuko mtoto mwenye alitosha kwa Manyola. Ha? Ule kibo yuko hapa. Ule mtoto ule yeye ndio alimlea. A partir babake kufa, mnisamehe kwa baba. A partir babake kufa, ukanja ule Chubula kamata charge ya ule mtoto. Ye mwenyewe njoo anamulea. Kwa sasa hivi Chubula anamaliza. Kesho asubuhi, kesho yake ba mama mujere ifamilia ule mtoto. Mumsaidie ule mtoto. Iko na problème mkichwa. Mnawaambisha ukweli. Msaidie ule mtoto. Akose juu leo presence kilio ya Chubula tunamaliza binasha pale. Okay, sasa kunia ya mutualité ya Musasa banipatia envelope. Bakanambia ni sabuni.
Vitu vinakuwa masha.
Ni sabuni niko nayo.
Ulisema sana
Yeba nitumana ya sabuni. Banambia hawa watoto walala siku tatu siku ine bako munini mubulongo.
mubulongo. Ah.
Bafule nguo miezi 2 wala juma 3.
Ah.
Sawa? Bafule nguo miezi 3. Bakanambia hivi, tulimika. Ule mtoto tulimika ashimame, mimi napenda ashimame. Mimi nimupatie hapana babase. Ile basi hapana. Ato mpo. Ato wase kubudushe.
Mupishe.
Ashimame mwe tulimika sisi tulimika sie. Bato abushi tulimika njoo huyu. Kamata sabuni yako peti. Fula manguo ya juma moya. Basi Mungu akusaidie. Ndio hii. Itoka kumitualite ya bati bashi ya Musasa. Kinyabuguma yetu. Sawa, Mungu atusaidie. Amani amani. Amani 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 amani.
Jeunesse yetu ya Bashi hapa Gasorwe nao biko na organisation yabo, tena organisation ya bien. Acha tualike president apite hapa atuambie neno. Karibu president, upite hapa na envelope yako tena ya kuvimba papa. Karibu president wa jeunesse ya Bashi Gasorwe, karibu.
Navimba kabisa. Pachesa semene.
Balara na banyama misole nensuli emyanzi.
Ninja.
Kano hali abashi.
Mechi.
Muchichurire kwanza amaboko.
Halo, class. Tia mikono.
Niruruli hano nkamisole y'abana babashi mwaga kampi kiruke Gasogwe. Nangasi muntu rwali akuja kwakola nokukulo emisi yiru nokurabala ahaliro kuchiriyo rugero agendera pole pole ko ichiriwa kabarwali omuchiriyo. Kopiru isiri ahalira ni rugware envelope yiru chi envelope ya jahiko mungasi maboko yangasi muntu bula rumanyire oku rwali muchiriyo rwali gwere milenge minji embere ya balara embere ya misole iru embere ya banyama chinyamuzinda abarabale anaje abagwasa emisimu genderere ntia okukagenda kwa rabala abandi boshi okuchiriyo. Bo raringi hamagala osigire nka lara wiru choblasio aimuke arole e envelope yage kokintali nyene halira ngwarna mukulu wanyu nyimangiro mu chinyabuguma chiru jejenese abashi na inkabana bagwere akantu ankachiushula shamba lembere zinu.
Haona? Hana.
Koko bwenene adesire kunta chagwere koki abasimire bwenene ruriziri kula envelope ntanzi ruihire osigire nka responsable wemitwa wa womulala gusigire halira.
Ola munisaidie baba.
Muzehe ahorali murali bintu binji bwenene koki muli nsabuni eringoko yankarabala enyuma lechichiriyo.
Naenda kukazi.
Ramagiri na nyama wiru alisigire wakagilera lara wiru orusiziro mukampi. Ye mama yetu mdogo mwenye alikuwa na jere baba naye hapa kwa envelope yake tuliona ifikia mu mkono yake. Mama umwa muko vitu vya maajabu ni sabuni kidogo, sababu ulitusaidia msiku uliishi na baba yetu. Labda Mwenyezi Mungu alitaka vile atangulie leo, ijapokuwa si wote tuko na machungu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Labda hii haitafikia mikono yangu, ni mwenye na pana habari ndio atafikisha hii message kubahusika.
Ya makelele.
Tunapokea bahasha ya Papa Makelele. Mungu akubariki. Tuko naenda na orodha, kama kujiandikisha tukupatie neno. Ubarikiwe sana.
Sawa, hakuna kabaya.
Amen.
Tunaendelea na programu. Acha tuite president wa jeunesse yetu hapa kambini Gasorwe akaribie aseme neno. Karibu president wa jeunesse.
Kwanza tunatoa pole kwa familia kwa niaba ya jene wote. Mbona kama tuko hapa hivi ni juste communiquer kidogo na kujaribu kupana ushauri kidogo kwa vile vilipitikana ukilio. C'est vrai vitu vilipitikana, bajene baminga bakufurahia na bazee wengine walichukia. Kawaida kama ulikufisha watu wanakuwa kukeshesha hapa hivi, haimaanishi kama wewe mwenye familia unapaswa anza kuleta vita mwepeke kumwepeke. Bale watu walikuwa kuwakeshesha ebo wanawaza nini? Bilitukwaza tukifurahia, tunaweza omba vile bilipitikana hapa hivi bisongeze tena kuendelea ingine fasi. Mbo kingine tulitaka tupane communiquer surtout kwa jeunes wote wako hapa hivi. Kwa sasa tunafika wakati mgumu sana surtout ba jeunes. Bamwizi bamezidi, wamekuwa wengi. Kwa hiyo ujue wote mnaikala naye kama ukilio, ujue kwanza kama naye ni mwizi.
Jumuda wote ule unaweza kuiba. Anakuchunga juu hapa ukilio, anachomoka na kuiba. Tuliviona hapa hivi bilitokea, ba mingi walipoteza vitu vyao. Kwa hiyo tujikaze, tuchungane sipe kusipeke. Amani habaitafutia barabara, amani banaipiganiaga. Na amani mtu anaitafuta yeye peke. Kwa hiyo usichunge kesho babomole nyumba yako uanze tafutana ba dekarite na ba security ubambeka bali kuiba. Maana kuchunga wewe peke. Kingine bajene, tunafika wakati labda yetu juu mwaka hivi naenea vote naisha. Tuko na tarisha ingine mwaka vote na kuya. Najua bajene tulikosea wazazi wetu. Ni muda ya kutoa jembe nje, tuanze tulimie wazee. Turudie tena. Kwabo na mai ati chamuke aje narudia kwa baridi. Ni muda wa kurudia kwetu baridi. Asante na washukuru.
Maji hata ichamuke yae bajene, hata mkuwe na kiburi yae, mtarudia tu kubazee. Na kijiji bila bazee, ile kijiji haikuwake, haina ushauri. Ubarikiwe sana, unasema neno ya maana. Uchaguzi nakuya maraba, tuchagule mzuri. Na mwetuko neno wa mzuri, metuchagule tena mzuri. Acha tuite wa
Akabasha rero umukuru w'umuryango ahasigaye ave hasi tukamushikiriza. Akabasha rero karimwo amafaranga 80,000 twashoboye kugira ngo turonke. Rero tutarambiranye namwe, bwari ubutumwa bwo kugira ngo twifatanye namwe mw'uyu mubabaro w'iki kigandaro tugandaye, tugume tubungabungana dufatanye mu mugongo, kandi tukaja tunabashimire naho navyibagiye imbere y'igihe ingene mwatwakiriye neza, mwadufashe neza. Imana ibahezagire, muhezagirwe aho muri hose. Murakoze, murakoze cyane.
Acha tuite msimamizi wa kanisa ya Katoliki ashimame, karibu. Tuheshimie muda, nikikwambia dakika moja ukizidisha na kunyang'anya mic. In minute ukikawia na kunyang'anya mic, karibu. Kanisa ya Katoliki tunawapatia waseme neno juu ni kanisa tunawaheshimia. Lakini kwa mtu binafsi hakuna kusema, unakuwa unatia hapa unarudia. Asante.
Kwa hiyo kanisa Katolike tuko na kasabuni kidogo ambako familia itaenda kufuemo nguo ambazo walimalizemo siku wako wanalala katika udongo huu. Tungeomba mtupokelea kaka kitu, ni kasabuni tu. Asante.
Amani, amani. Mzee wetu ameisha pumzika, ameisha tuacha. Hata usimame hapa useme maneno 10 ya kumutapa hasikie tena kitu. Ungemtapaka kingali mzima. Haiko vile bandugu. Kwa hiyo kama uko na envelope yako wewe kuya tu hapa, hii envelope ni kwa niaba ya watu fulani, basi una deposit unaenda. Hapana kuongea vingi juu ya mzee, alishapumzika. Acha tualike familia Ngongo, familia Ngongo wakaribie, karibu. Salimia tu basi.
Amjambo wa ndugu. Hii envelope hapa ni kwa ajili ya familia Ngongo. Natampatia mwalikazi wangu hapa. Asante.
Sawa sawa papa. Uko kama mzungu. Hivyo hivyo. Familia nani? Ba mama ya kanisa Réveil.
Amjambo wa ndugu. Na si hatuna ya mingi vya kusema, lakini tulikia tu tufariji mama mwenzetu, ni kina mama kanisa yetu. Asante.
Sawa sawa, ubarikiwe sana mama. Unaheshimia muda. Mungu akubariki. Barasta karibu. Kama barasta biko wako tayari. Karibu.
Tunasema jambo wa ndugu. Kama mnatuona hapa tunakuja kutoa pole kwa familia pamoja na wakimbizi wote. Tunasema pole. Bo, kama mnatuona hapa sisi tunaitwa Warastafari. Rastafari ni wa vijana ambao wanapenda maendeleo, yani development. Kwa hiyo hatuna mengi ya kusema kwa ajili tunaenda na muda. Tulikuwa na envelope mbili hapa. Moja ya ndugu yetu Banamuita Shagamulume, ila kwa jina maarufu wanamuita Arja Dolare. Kwa hiyo tuko na hiyo envelope mbili. Ya pili ni ya dada. Dada yetu naye pia kuna envelope ambayo wametayarisha Rastafari kwa ajili yake ya kutoa pole kwa siku ambao wamefanya hapa. Tunasema tena pole kwa ajili yao. Hatuna mengi ya kusema. Pesa hii.
Jah Rastaman.
Jara
Ile envelope juu ya warasta na mzee alikuwa rasta kweli.
Asante, ubarikiwe sana.
We baseme nawe aze agura agasabune akarabisha abana.
Acha tu.
Murakoze.
Bakwafere ya Kinama, karibu. Bakwafere ya Kinama wanakaribia, kisha wazee wa busara nao wanajitayarisha. Karibu.
Tunatoa tena pole kwa niaba ya wakwafere wote. Mbo kwa vile walisema tutaongea mengi, kama sisi mnatuona hapa ni umoja wa wakwafere wa hapa kwetu Kinama. Na waza ndo tuli ya kwanza mnatuona wakwafere wa hapa Kinama. Wenyewe waelewe wakwafere maana ni wale wa baba na wa mama wanaendelea kutengeneza wa baba na wa mama, si vile? Mambo ya freshere, si vile? Kwa hiyo tunaanzia kwa ndugu yetu Argent Dolare, ni mwenzetu coiffeur. Kwa hiyo wakwafere wote tunataka tuwajulishe kwa ule ambaye alitoa mchango wake na jina yake iko na namba yake ya simu. Kesho ule mwenyewe akujitoa kwa ajili ya mwingine asiseme eti tulimbagua. Kwa hiyo tutafanya renyo ya bakwafere bote, tuendelee kusaidia, sio vilio tu, hata na mwenyewe anaumwa, wazee, kwa vile mariage, kwa vile accent. Tuko na hiyo envelope kwa ajili ya ndugu yetu Arja. Ashimame kwanza tumpatie na envelope mbili tuko nazo za bakwafere. Mbo, tuna ingine ya pili, tunahitaji yule kaka anaitwa Ombeni. Ombeni iko wapi? Asogelee hapa. Ndio programu ambayo bakwafere balikuya nayo. Ombeni. Bo, kwa hiyo tutampatia inbox, si vile? Asante sana. Madami yake sawa, karibu. Kwa hiyo kwa niaba ya wakwafere tunasema asante na pole kwa familia na wakimbizi wote. Asante.
Mimi nilikuwa napenda huyo bibi ya nani akuye nimpatie envelope ya wanawake bali mwibabi hata tuko hapa ukili.
Shalom. Tunahitaji wazee wa busara wote wafike hapa, waonekane hapa mbele. Mbona benye biko mbali wanaweza wakashimame watu wakabaone. Tunafika hapa kufatana na huyo mzee wetu Chublasio mwenye ametuacha. Tulianza na yeye katika hii kundi ya wazee wa busara. Mnasikia kama alikuwa angali ni mtoto mdogo, lakini kungambo ya busara haikamata seme ni mzee wa maivi wa lupala, hapana. Busara hata unaweza kuwa mtoto wa miaka 2 unaweza kuitwa mzee wa busara kama uko na ile kipaji. Sawa, asante sana. Hapa hatutaenda mbali zaidi. Tuko na kijana wetu njoo msaidiza na tusaidia sisi wazee. Sawa, anasema kama mzee akisha kuzeeka, ule mtoto mwenye alizaa ule ye njoo anamkimbiliaka, ye njoo anamsaidiaka. Tuko na kijana mwenye tuliunda naye hii nouvelle generation, wazee wa busara. Tuko na msaidizi wetu mtoto mwenye tulizaa njoo anatusaidia mwa hii generation ya wazee wa busara, anaitwa Totosho Matanya.
Okay, merci.
Tulienda angalia katika hiyo kundi, tukaona juu ya huyu ndugu yetu, tukafanya mchango kidogo, tukapata kasabuni, tukaletea huyu mwenye anashimikiwa kwa leo, kama yeye ndio anaangalia hii familia, naye ashimame tumpatie kale kamvelope, na kisha na yeye aendelee akamate ile ajitwike ile mzigo yenye mzee wake alikuwa anabeba kukichwa ya busara. Baba, tunakuitajia na weye uwe na ile busara yenye mzee alikuwa akitumikisha. Asante.
Mutualité Lega, tunaenda haraka. Mutualité Lega.
Samba.
Nilisikia mtu anasema kama tuseme Kirega. Mimi nasimama hapa kama mwakilishi wa Mutualite Lega. Mnajua kama tunaoa kwa hii familia ambayo ilipoteza. Ningelisi ma Neema simama kwanza. Kwa jina ya Mutualite Lega tuliandaa na sie kale kabahasha kidogo, utafua nguo ambayo ulikuwa unalala nayo chini. Asante.
Ubarikiwe sana. Tena envelope yenu inavimba kidogo mzee. Mungu akubariki. Envelope ni ya bien papa. Envelope ya butamu sana.
Sababu tulikuwa na chana chubulation ni busingisi tu. Na kwa hiyo ninasema mara nyingine tena, wale wa vijana walikuwa wanalala hapa wanisubiri, na mimi nitakuja kuzungumza nabo baadaye. Ndiyo machache nilikuwa nayo. Hii shati ninavala hii ni kado ya chubulation. Hii ni ukweli. Sawa, asante sana. Wale wa vijana walisubiri hapa jioni. Sawa?
Bashene walikuwa nalala kukilio, bamtafute mzee ni box. Karibu mwenye na envelope ya papa Ide. Twende fasta fasta. Chakula na tapola kule. Twende haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu Ide naye alisema hawezi saulika. Hii msiba inatokea hapa pia na yeye namshoke.
Akuya papa.
Alitafuta gisi madokima apate juu akuyo kula kivi kashindikana. Juu ilitokea kigafla. Ndio akasema anatumana sabuni kidogo kutoka nje. Merci. Tunampatia hayo dada ni.
Acha tualike Bacha akaribie, kisha Pascal anakuwa karibu. Na tunamaliza. Karibu. Pascal.
Jambo, na sie tunasimama hapa, tumetumiwa na mtu mwenye anaitwa Chakupewa, mjukuu wa Kibola. Amesema tufikishe huu mzigo hapa kwa niaba ya familia. Anasema pole sana kwa ndugu wote.
Asante sana. Tunaona maboro ya bien. Maboro ya bien, maboro ya propre. Papa Mourinho, karibu. Fasta fasta mzee.
Habari kwanza hapa. Mko wazima? Mbona msemi? Shukrani. Na mimi niko hapa mbele ya ba kwa kilio ya kaka Chubu kama vile bofu yangu, na neno niko nayo hapa kusema kama kuko barua yenye kadoki kiko kakutoa hapa, kakutoa ku Amerikani kwa familia ya Dazura, ni Edo ule joueur ndio tuma hiyo envelope nipatie hapa kwenye familia ya Chubu.
Come. Papa unapendeza. Mzee wa bien. Unakuwa jeune kila siku. Pascal Toto, karibu.
Jambo wazima. Mimi nimetumwa, lakini mwenye amenituma hakuniruhusu nitoe jina yake, ndio maana sitaongea mengi.
Asante. Ule mwenyewe akupenda uongee hivi, mko ka dolari mule papa. Ubarikiwe sana baba. Mungu akubariki. Nawaza wote wenye tulikuwa nao kwa orodha yetu ya siku ya leo wamekwisha. Kwa hiyo mimi najua ba mingi biko na envelope hapa. Hata una envelope kama uko hata na mili bale mposhe. Mjogeze ibase hapa papa ziaisha. Nini zikile mmoja. Mwenyewe kwa hata na 1000 francs uko na 5 saa uko na ngapi? Tia hapa. Itasaidia kwa niaba ya familia. Hapana. So unaona njoo hii yenyewe iko hapa, mama iko na alitafuta rudia na mwingine tuliwapatia maenvelope, usirudie na huko nyumba maji. Inakuwa wakati mzuri ya kupata maji ya baridi. Kwa hiyo tutaenda na utaratibu. Acha tualike mwenye anashimamia protocol. Akuye hapa tupatie utaratibu gisi protocol itaendeka. Papa protocol. Museme kule kabla ya vyote balete sahani moja hapa kwako chakula ya bien. Tuko na mapasteri hapa, hatutakula chakula wa kuiombea. Na mimi niko pasteri ndaiombea. Balete boro moja hapa tutaiombea hapa hapa kisha vingine vinaendelea. Ubarikiwe sana.
Jambo tena. Hapa tuko na liste ya batu benye bataikala mu manyumba na kubaonesha mtu mwenye atabahudumia na kubaonesha nyumba yenye bataikala. Hapa tuko na bakwe na tunajua bakwe ni bamingi sana. Lakini bakwe bataikala mu mwabitandaro na mwenye atabahudumia na msimamizi wa ile nyumba ni Moise Londroma. Papa, unaweza shimama hapa. Moise Londroma atakuya hapa, ataona bamukwe. Akifika hapa nitamuonesha bamukwe, anabapeleka mpaka mumwabo kwenye bataikala, anabahudumia pako manyama, masoda, kila kitu, mtashiba. Batu ya pili ni famille. Famille bataikala mumwa chobulaso mule mule mumwabo, nabo batahudumiwa na mukono. Mukono atahudumia famille mumwabo mule mule munyumba ya chobulaso. Batu ya tatu tuko na bageni kutoka Musasa. Sibako hapa? Bageni kutoka Musasa. Mutaikala mule mwamvuli na batahudumiwa na GB Gloire. Gloire iko hapa. Bageni kutoka Musasa mutaikala mwamvuli. GB Gloire ndio huyu. Mutahudumiwa na huyu kijana, atabaonesha nyumba mtaikala amo na chakula na chupa na Fanta, kila kitu atabafikishia. Baine, serikali na viongozi ya makanisa. Serikali na viongozi ya makanisa. Yaani tukisema serikali tunaona comité directeur, tunaona administration, tunaona ba polisi, bile vyote. Bataikala mumwa Mayanga na batahudumiwa na DJ Armando. DJ Armando atahudumia serikali na viongozi ya makanisa. Tunaona batano, bashefu ya mutualité yote, yani bashefu ya mutualité Barega, bashefu ya mutualité ya Bafulero, Babembe, bale bote bataikala mumwa Malega na batahudumiwa na mali ya Mungu. Bashefu ya mutualité, mutaona huyu mtu atawapeleka munyumba yenye mtahudumiwa hamo ndani. Sita, bachuruzi bote, yani bale bandugu yetu Barundi hapa kando, bachuruzi bale acha envelope yabo hapa, bataikala mwa mama Console na batahudumiwa na babu Aimable. Papa, huyu kijana atapeleka mnyumba mtaikala hamo. Mumaselile na hapa kwenye tunashimama batahudumiwa batu, ijapokuwa batu ni bengi, tungeomba kama diza wakazogea kidogo huku chini bachangana wenzabo, itafurahisha zaidi. Ila tuko na Silva, Kiza, Simire, Laduse, Gilene, Alice, Micheline, Babu Aimable, Kise Diego, Igete Kanta, Françoise, Malaika, Romene na Ana na Anto. Bale batu bote tunabahitaji, tuhudumie batu muselile na hapa kubarabara. Asante. Nadhani kila mtu aliona batu yake na batu ya ule mtu baliona mtu wao atabapeleka fasi ya kuikala.
Amani, amani. Inakuwa muda mzuri wa kupata sosi, chakula iko hapa. Acha tushukuru basi juu ya chakula. Kama
Asuletea hadi wa matandaje hapa mbele uombe.
Ahadi wa Matanda unahitajika. Ahadi wa Matanda anahitajika. Amuone Papa Msharafu. Ahadi wa Matanda anahitajika. Acha tushukuru basi juu ya chakula. Tunakushukuru Mungu Baba, mfalme wa kumbingu, kwa chakula hiki. Amen. Tunakushukuru Mungu Baba, mfalme wa kumbingu, kwa kinywaji hiki. Acha kilete afya ndani ya miili yetu. Amen.